Bana, hii hapa ni Wasafi Festival Balaa Zito mwaka 2019. Na hapa niko na Maulid Kitenge. Unaweza kuona nyuma ni maandalizi kwa ajili ya Jogging Club, na imani watu walioko nyumbani wanatamani kujua haswa lengo kubwa la kuandaa Jogging Club siku ya leo ilikuwa ni nini, Maulid?
Leo ni uzinduzi, ni Wasafi Jogging, tunakwenda kuzindua klabu yetu. Umeona klabu mbalimbali zimekuja kutusupport. Nia ni kufanya uzinduzi ambao unaenda sanjari na Wasafi Festival.
Safari inaelekea mpaka Mwananyamala. Shughuli ambazo zinaenda kufanyika pale hospitali ni shughuli gani?
Tunatoka na wasanii na ndio maana unaona tunawasubiri hapa. Tunatoka na wasanii tunaenda Mwananyamala hospitali. Nia pale kwa sababu tunazindua klabu yetu kufanya jambo la kijamii pia, kusaidia wodi ya watoto na kusaidia na wodi ya kina mama. Tutatoa msaada kidogo. Baada ya hapo tunarudi hapa kama uzinduzi wa klabu yetu. Heshima tunatoa kile kutoka kwetu kuwapa jamii.
Takwimu zilizopo inasemekana kwamba tiketi za kawaida tayari zimeisha katika. Unadhani hapa panatosha kwa ajili ya kujaza watu wote?
Hakika hata mimi naona kwamba kweli hapata tosha. Ticket zimekatika. Ticket zimekatika na hata VIP ticket zimeisha. Kwa yani ni eka eka. Ticket za 500,000 nazo zimekatika. Yani ni balaa.
Sio kweli.
Yani unapoambiwa balaa basi ni balaa zito. Kusema kweli hii Wasafi Festival haijawahi kutokea.
Au vipi?
Ndio.
Neno la kuambia watu ambao wako nyumbani labda wanatamani wafike hapa lakini wameshindwa kufika.
Waje, inawezekana miujiza ikafanyika wakapata tickets za hapa kwa hapa mlangoni. Lakini kwa hakika leo umati ni mwingi.
Au vipi?
Kwa sababu hii ni historia. Wizkid ndani ya nyumba, sio mchezo.
Tiwa Savage, Inos B,
Tiwa Savage, Diamond Platnumz na jana katoa bonge la songi baba lao, baba lao, baba lao.
Baba lao, sio?
Sio mchezo wewe.
Au vipi? Bwana Maulid Kitenge, naomba waambie watu neno moja kuhusiana na mwendelezo wa Sports Arena na mambo ambayo mmejipanga kuhusiana na Sports Arena na Sports Court.
Ndio. Bana, tumejipanga vizuri kuleta mapinduzi makubwa katika michezo. Ndio maana tuna Sports Arena, uchambuzi wa kina, uchambuzi wa ukweli kabisa huo wa kina. Mahojiano ya watu mbalimbali unayasikia, taarifa mbalimbali za hapa nyumbani na nje, michezo yote tunaichambua pale. Sport Court ni mahakama ya michezo, tunafanya maamuzi baada ya Sports Arena, tunaingia kwenye Sport Court jioni. Kwa hiyo kwa hakika tumejipanga vizuri.
Au vipi?
Yo.
Bwana, nashukuru sana, asante sana kwa time yako.
Sababu kubwa, salimia sana Tala Venture.
Nakubali sana. Au vipi? Haina noma, Tala Venture. Bwana, tuko hapa viwanja vya Posta Kijitonyama, Dar es Salaam kama unaweza kuona, na nilikuwa naongea na Maulid Kitenge ambaye amegusia kidogo kuhusiana na Wasafi Jogging Club, na kama unavyoweza kuona makundi ni mengi, so stick with us kupitia Unionline TV.